Niko hapa kama chairman wa AQ with Youth Yusuf Abdo pamoja na treasurer Abu Shurem na ndugu yetu Salim Kadfaza tuko naye hapa ambaye ni msimamizi mkuu wa eneo kama hili. Ubavuni mwako hapa kuna madrasa, msikiti juu na chini, msikiti wa wanaume chini na msikiti wa wanawake juu. Na hapa tulipo sisi, hii ni ardhi ya wakf ambayo mwenyewe amejitolea wakfan lillahi ta'ala kujengwe madrasa. Na kuna kisa hapa kuhusu madrasa. Kuna mama wengi hao mnaowaona nyuma na wengine wengi ambao wamejitolea kusoma dini yao, wamewekewa ili kwa sababu na wao wapate kufahamu dini yao. Lakini tatizo ni kwamba wengi wameona kuwa hawawezi wao kuja masomoni kwa sababu ni watu wazima, na madrasa kwa sasa hivi walitumia ile ile sehemu ya juu, na wengine hawawezi kupanda kule, mpaka imewalazimu wengine kukaa majumbani wakose kusoma kwa sababu tu ni watu wazima na hawawezi kupanda pale. Sasa alhamdulillah, kuna Muislamu alijitolea waqfan lillahi ardhi kama hii kujengwa madrasa. Ndugu zangu mnatutazama, ardhi hii wanataka kujenga msingi ambao baadaye mustakbal wanaweza kuinua jengo likawa kubwa zaidi. Lakini kwa sasa msingi huo utakapojengwa, kutajengwa holi hapa, watagawa class pamoja na kumimina, na gharama yake imeshafanywa, itakuja takriban 3.5 milioni 3.5, 35,000 dolar. Twawaomba ndugu zangu mnaotazama mulio duniani kote, Magharibi, Afrika, Uarabuni na kwengineko, tuweze kuchanga, kushirikiana na wenzetu. Tayari wao sasa hivi wako takriban na 250,000 na mchango unaendelea. Na yoyote anayetaka kuchangia, basi njia ya kufikisha mchango wake atapata katika skrini yake. Hayo hiyo mtakaoiona hizo namba hapo ndio mtakaoweza tuma michango yenu, na ukitaka information zaidi utasiliana na brother Salim ambaye mtaona vile vile namba yake hapo. Barakallahu fikum jami'an wa sallallahu ala nabina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallama tasliman kathira. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.